Binadamu ni viumbe vya aina yake, hawatosheki hata ufanye nini. Ama kweli hali hii ndiyo chanzo cha waanzilishi wetu kufurushwa kutoka bustani la Edeni kwa kutozingatia masharti mepesi. Siku zote binadamu hawakosi kusema. Ukifaulu watasema, ukifeli bado watasema, ukitabasamu watasema, ukinuna watasema, ukisaidia watasema, ukipuuza watasema sana, ukifanikiwa watasema, ukifilisika hawatakosa kusema, ukizungumza watasema, ukikaa kimya nao watasema. Kila hatua unayopiga maishani tarajia kusemwa. Hebu tafakari, ikiwa mwana wa Mungu wa pekee aliyekuja hapa duniani kwa nia ya kutuokoa alisemwa na kusemangwa, sembuse sisi? Cha msingi si kusemwa tu, bali ni namna tunavyoathirika na kuchukulia yaliyosemwa. Kwani hata wakati huu kuna watu wanakusema mahali. Ulisemwa juzi, ukasemwa jana, na hata leo hii unasemwa. Hata hivyo, tarajia kusemwa kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogoo na hata kitojo. Kuna wengi walikata tamaa kwa kusemwa tu, wakatupilia mbali ndoto zao, vipaji vyao na hata maazimio yao. Wengine wakakumbwa na msongo wa mawazo kwa kusemwa. Kumbuka, ukiwa hai lazima usemwe. Kwa hivyo, tenda mema wakati wote, timiza malengo na maazimio yako. Epukana na wale wanaokuvunja moyo. Wanaposema huwezi, kumbuka kuwa huo ni mtazamo wao, sio wako. Usikubali yanayosemwa na wanadamu yawe chanzo cha masaibu yako hapa duniani. Ni bayana kwamba Mola amekutunuku uzima. Furahia kila sekunde, dakika na saa.